Umewadia sasa wa kumwangazia mwanamke bomba, ambapo hii leo tunamwangazia Valentine Semei kutokana na juhudi zake za kuwasaidia vijana haswa mayatima ambao wako wanalelewa na wajane katika kaunti ya Nandi. Amejihusisha na shughuli nyingi tu ili kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata matumaini katika maisha. Hebu tusikilize simulizi yake.
Kwa majina naitwa Valentine Semei kutoka kaunti ya Nandi, kifungua mimba katika familia ya wasichana sita, na baba yangu aliaga 2011. Maisha ikakuwa ngumu kwetu kidogo, na sisi tukiwa wasichana pekee. Mama hakuwa anafanya kazi, baba alikuwa amekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 4. Mambo yakawa ngumu kwetu. Lakini wakati moja nikajiita mkutano na nikasema, being a firstborn na mama yangu ananitegemea, sitaendelea kulia, sitaendelea kulaumu Mungu kwa nini hiki kile. So nikaamua kuanzisha organization inaitwa Fast Track Mentors. Hii organization ilikuwa kutia moyo watoto ambao labda mama zao ni wajane, lakini sikuwa nimefikiria hiyo sana. Kitu ambayo ilikuwa kwa roho yangu ilikuwa kurudisha mkono, kusaidia watu, kuwashukuru, kushika mtoto mwingine mkono ili watu wajue tunashukuru ile yale ambayo wametufanyia. So Fast Track hujulikana kwa mambo matatu. Tunafanya mentorship kabisa, ambayo watu wengi wamenijua nayo ni kufanya mentorship. Mi huenda kwa mashule naongelesha watoto both boys and girls umuhimu ya kukaa shuleni. Tunafunza maneno ya climate change, tunafunza umuhimu wa kupanda miti, umuhimu wa kutunza mazingara, tunawafunza jinsi ya kukaa pamoja kwa shule na hata kama wasichana wanafaa kufanya nini kama wavulana, ili watoto wanapokuwa wako na mwelekeo katika maisha yao. Hiyo program tunaita in school mentorship. Mara moja moja tuna donate kama vitabu, bags, uniform kwa watoto wa shule, ili hao watoto wajue, mimi nawaambia, mimi kama hauna mama, mimi ndio mama, kama hauna dada, mimi ndiye dada. Na watoto waone kuna watu ambao wanawajali. Watoto wanapenda kupendwa. Nilianza kuongelesha watoto wakamaliza form 4, wakafanya vizuri, wengine si vizuri sana kulingana vile hao waliona, lakini watoto wengine wanarudi wananiambia, sasa nimemaliza form 4, wazazi hawajiwezi kunipeleka college, ama mi naona hapa ndio mwisho yangu, so nifanye nini? Nikafikiria na marafiki zangu, tukafikiria, tukaamua kukuja na kucome up na program ya vijana inaitwa Wezesha Vijana. Na Wezesha Vijana, nilitaka kuwezesha vijana ama kuwasaidia vijana kwa njia ya ukulima.
Na mboga inaingia huko ukinua.
Kwa nini ukulima? Ni kwa sababu huku kaunti yetu ya Nandi bado kuna mashamba. Ni rahisi kwa mtoto ama vijana kupata hata kapisi ya shamba ili waweze kufanya ukulima. Na nilitaka pia vijana wajue ukulima ni biashara. Lakini nikianza niliomba mama sehemu ya shamba, nikatengeneza seed beds, tukapanda managu, sukuma, spinach na cabbage. Nikatafuta vijana 60. Hawa ni vijana wawili kutoka every ward. Nikawaambia wachukue kiasi fulani ya hiyo mboga, waende nyumbani wapande. Ikikuwa tayari kuuzwa, wachune wauze na wanunue mbegu ingine, watute tena na waendeleze kupatia vijana wengine. Na nina furaha leo kwa sababu najua vijana ambao hiyo program imewasaidia, wamesonga. Kuna hata msichana alikuwa anapanda anatoka Nandi Hills, anaitwa Lydia. Alikuwa anapanda mboga kwa ndoo. Nikienda mara ya kwanza kwa alikuwa na mandoo kando ya nyumba, amezipanga, anapanda mboga, ameweka sukuma kwa ndoo. Lakini kwa sababu ile nilimchallenge ama niliwafungua macho kuona hata hii ukulima inaweza wasaidia kupata pesa ya hata kujipeleka shule ama kufanya kazi zingine. So polepole akaendelea, akapata saizi anaweza kodesha shamba hata eka 5, akapanda mboga, akapanda maharagwe, akapanda mahindi, na hiyo ninafurahi. Kama organization ama as a person, ninataka miaka inayokuja kama 3 2 ijayo niweze kuwa na an empowerment center. Hiyo empowerment center, mimi ni information scientist, nilisomea information science, na ningependa kuona a society ambayo wanawake pia wako na information, kwa sababu kila kitu saa hii inafanywa na through technology. Maneno ya teknolojia ndio ina run dunia saa hii, kila kitu ni technology. So ninataka Fast Track iwe na its own empowerment center ambayo tunaweza Funza watu, tunaweza wasaidia kwa mambo ambayo itawasaidia kujisimamia. As I said, I want to raise a generation of responsible, independent na watu ambao wana add value kwa maisha yao na maisha ya community, the society na hata nchi yetu na dunia at large.